Unaweza kuwa si mchawi, lakini alibeba picha yako akaenda kwa madhabahu ya uchawi, akasema nimalizie huyu, huyu roga, huyu malisa, kazi yake iishe, biashara yake iishe, watoto wake wasisome. Ndipo ninasema ya kwamba kuna wokovu, utaokoka, maisha yako yapone. Maandiko yanasema Daudi akaponyoka usiku ule, akaponyoka, akaponyoka, hakuuliwa, hakuuliwa, hakuuliwa. Nimekuja kujua ya kwamba kuna watu hawajui ya kwamba adui wako ni yule rafiki yako. Wewe unakuja kumsimulia yote Mungu alitenda. Mfalme Hezekia, Mungu alipoponywa na kuongezewa miaka 15, maandiko yanasema ya kwamba kuna wajumbe waliotumwa kwake, akakuja akawatembeza, akakuja akawatimbisa kila mahali, akaonyesha vile ameshanjirika nyumba ya Bwana, utajiri ulio katika nyumba ya Bwana, akawaonyesha, akawaeleza. Na kisha wakaenda. Walipoenda, Isaya akakuja akamuuliza, wajumbe wamekuambia nini? Ambia, ni wazuri, wamekuja kunitembelea, nimeonyesha kila kitu. Oh, hata mahali ya hekalu umeonyesha. Isaya akamwambia, hivyo hivyo wameenda, ndio watakuja kukupiga na watatoa. Kuna watu usiambie maneno yako. Kuna watu weka siri yako. Weka siri. Oh, nimeongezwa mshahara. Oh, nimepewa mamlaka. Oh, nimepata kazi nzuri. Oh, mpenzi wangu amenifanyia. Oh, ameni. Wewe unatoa siri zako kwao. Hawa watu hawana nia nzuri na wewe. Wakati wataketi chini, waanze kuligroup, wakaanza kujipanga. Watakaposikia habari hiyo, maana Daudi maandiko anasema kwamba in chapter number 17 of First Samuel, Daudi alifanya nini? Alikuwa ameua Goliathi. Wamama wakaimba, akaimba, wakaimba, akasema, wakamtukuza, wakasema Daudi, oh, Daudi ameua makumi elfu, naye Sauli ameua maelfu. Oh, Sauli akaingiwa na uchungu. Maana wa Zaburi 124 mstari wa 7 na 8.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege
Nafsi zetu zimeokoka kama ndege
katika mtengo wa uwindaji.
katika mtego wa uwindaji.
Mtengo umevunjika, nasi tumeokoka.
Aha. Yes.
Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Msaada wetu katika Bwana. Usitafute msaada kwa wengine. Ninasema kwamba na nafsi zetu zimeokoka. Yaani wao utaokoka. Nasema walipanga mabaya, lakini Bwana majeshi leo anaenda kukuokoa. Nasema hiyo mtego utateguka, mtego utateguka, mtego utateguka, utateguka. Hiyo mashimo walikuchimbia, wao wataingia, watatumbukizwa huko. Hiyo mashimo walichimba, waingie na hiyo mitego iwanase wenyewe. Kama unaamini sema amen. Because we need to declare prophetic things, mambo ambayo ni ya kiungu. Wao walitaka mabaya, Daudi alikimbia. Na alipokimbia, maandiko yanasema alienda Rama, kule Samueli alikuwa anakaa. Sauli hakuchoka, akatumana majeshi. Akasema nendeni mkamuite, mkamate mlete hapa. Majeshi wa kwanza wakaenda. Walipofika Rama, nayo kule Samueli alikuwa anakaa. Maandiko yanasema ya kwamba maana walipata Samueli na manabii wakitabiri, naye akiwa mkono akiwasimamia wakitabiri pamoja. Roho wa Bwana akawaangusha, pia wakaanza kutabiri. Sauli akauliza nini kimeendelea? Akaambiwa wanatabiri. Akatuma majeshi wengine wakaenda huko. Walipofika pale, Roho wa Mungu akawaangusha, pia wakajazwa, wakaanza kutabiri. Sauli hakuchoka, akatuma jeshi ya tatu.
Nasema adui hachoki, wachawi hawachoki, wakitafuta nyumba yako, wakitafuta maisha yako kila usiku na kila mchana, hawalali, wanasumbuka, wakijaribu hii inashindikana, wanaleta zingine inashindikana, wanaenda Pemba wanashindwa, wanaenda Kitui wanashindwa, wanaenda Kisii wanashindwa, wanasheka namna gani, wanataka kukuangamiza wewe. Kuwa hodari katika Bwana. Oh, Joshua akaambiwa na Bwana, kitabu hiki cha sheria kisitoke mdomoni mwako, uitafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa sana katika njia zako. Wewe ukitaka kwenda mbele, shika Injili, shika sheria za Bwana. Wacha waende, wacha waende mahali wanataka, wacha wateke kile wanataka. Wewe kaa kwa Bwana, wewe mtumainie Bwana, moyo wako mpende Bwana. Sauli hakuchoka. Alipoona jeshi ya kwanza imeshindwa, ya pili imeshindwa, kikosi cha tatu pia kimeenda huko, wameanza kutabiri. Akasema sasa is my time, wacha niende mwenyewe. Akavaa manguo ya majeshi, akachukua upanga, ile manguo alikuwa amevalisha Daudi, na akachukua upanga na mkuki wake, akaanza safari. Na nasema alipofika njiani akakutana na mtu mmoja, akamuuliza ako wapi Samueli na Daudi? Akamwambia wako huko Naiothi. Akapanda kule. Maandiko yanasema, ah my God. Mstari wako 24, maandiko yanasema nini? Mstari wake 24. Samueli wa kwanza 19. Pale ndio tuko. Pale ndio tuko.
Mstari wa 24.
Anzia 20 ndio tuelewe vizuri.
Mstari wa 20.
20.
Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi.
Ili kumkamata Daudi.
Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri, na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawaajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri.
Yaani Sauli amekasirika kwa sababu sikumpiga mkuki, hata kule amekimbia kanisani, nitamfuata huko. Umeokoka lakini wachawi wanakufuata. Umeokoka lakini magonjwa. Umeokoka lakini mandeni. Wale wajumbe wakafika, walipofika pale, the power of God was present. Wakaingiwa na roho wa Mungu, wakaanza kutabiri. Sauli akasema nini tena? Mstari unaofuatia.
Naye Sauli alipoambia, alituma wajumbe wengine,
Naye Sauli alipoambiwa akatuma,
wao nao wakatabiri.
nao pia wakatabiri.
Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, nao pia wakatabiri.
Akatuma wengine mara ya tatu, nao pia wakatabiri.
Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama,
Sasa akasema leo ni leo, kumundu kumundu, ninaenda mimi mwenyewe. Akavaa silaha aende kule kwa Samueli.
akafika kunako kile kisima
Akafika kwenye kile kisima sasa cha Seku.
kikubwa kilicho huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi?
Akauliza, Ndio.
Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Naiothi huko Rama.
Yeah.
Basi akaenda Naiothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamunjilia yeye, naye akaendelea mbele.
And the Spirit of God came upon him. Silaha na uzuri wa mtu wa Mungu, vita sio zetu. Sema vita sio yangu.
Vita sio zetu.
Wakati unaingia mbele za uwepo wa Bwana, kuna Mungu anakutetea, majeshi wa Bwana. Na nasema ya kwamba na roho wa Mungu akamjia Sauli, naye pia akaanza kutabiri. Bwana asifiwe sana. Because silaha, wewe penda kukaa karibu na mafuta Bwana. Wewe penda kukaa karibu na nabii. Daudi angechagua kwenda kwa baba yake, kurudi kwa baba yake. Daudi angechagua kwenda kwa ango zake, lakini alijua siri ni kukaa katika nyumba ya Bwana, ni kukaa chini ya mitume, ni kukaa kwa nabii wa Bwana. Akaenda, akakimbia, akaenda mpaka kwa Samueli. Hakukimbilia wazazi. Shida tulio nayo, watu wengi tukipata na shida tunakimbilia oh mama, oh mama, oh baba, oh ango, oh nini, oh nini. We missed them. We missed the mark.
We missed the mark. But David ran to Ramah. And when Saul went there, the Bible says he prophesied day and night. Unajua kitu kilimfanya aliaibika. Maandiko yanasema alitoa nguo zake zote akatabiri usiku na mchana akiwa uchi. Endelea kusoma. Soma hapo. Mstari wa 24.
Naye akafua nguo zake,
Naye akafua nguo zake
akatabiri mbele ya Samueli,
akatabiri mbele ya Samueli.
akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha. Siku ile kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Sasa manabii wengine walikuwa wanatabiri na nguo. Lakini yeye Mungu akampa punishment. Akaambiwa utatabiri usiku kuchwa na mchana kutwa bila nguo, na akalala chini. Roho Mtakatifu wakajazwa, wakatabiri kama Sauli na majeshi yake walipoenda Naiothi, walipoenda Rama, walitabiri. Leo utawala na utukufu na ibada hii inaongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana.